Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, ikhwatul kiram, tunakuleteni kwa nyinyi matni Safinatun Naja fi usuli dini wal fiqh. Tunakuleteni kitabu cha matini Safinatun Naja katika misingi ya dini na fiqh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi dini. Man yuridillahu, ule mwenye kutakwa na Mwenyezi Mungu, bihi, mtu huyo, khairan, khairi, yufaqihuhu fi dini, Mwenyezi Mungu humzindua katika dini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe sote. Wabihi, na kwake yeye Allah, nastainu, tunataka msaada, ala umuri dunya wa dini, katika mambo ya kidunia na mambo ya kidini kiakhira. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyina, na rehma za Mwenyezi Mungu na amani zishuke juu ya bwana wetu Muhammad ambaye ndiyo mwisho wa manabii, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, na zishuke juu ya ali zake na sahaba zake wote. Wala haula, wala hapana hila ya kuepukia maasiya, wala quwwata, wala nguvu za kufanyia ibada, illa billahi al-ali al-azim, isipokuwa ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu aliye juu na mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, baada ya himdi hii twakuleteeni fasli ama kipambanuzi ambacho kitaeleza rukunul islami, nguzo za Uislamu. Arkanul islami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Nguzo ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah. Nguzo ya kwanza ni kushuhudia kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa ni Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, na kwa hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah. Wa iqamu salat, na kusimamisha swala, wa itau zakat, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhana, na kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa hajjul bait, na kuhiji katika nyumba, yaani Al-Kaaba kule Maka, man istataa ilaihi sabila, kwa mwenye uwezo wa kuendea njia hiyo, yaani mwenye uwezo wa kifedha akawa na uwezo wa kuenda hija. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hizo ni nguzo kuu tano za Uislamu. Na pia tutakuelezeni Fasli inayoeleza ruknu al-imani kama alivyoeleza mwenye kitabu hichi Safinatun Naja, asema arkanul imani sittatun, nguzo za imani ni sita. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhiri wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Ni mtu aamini an tu'mina billahi, amuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu yupo, maujudun, mwenye kupatikana, wa malaikatihi, na malaika zake wapo, nao ni viumbe ambao kwamba wameumba kwa nuru, wa kutubihi, na vitabu vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala almunazzal, vilivyoteremshwa, wa rusulihi, na mitume yake. Aamini kwamba kuna mitume na hawa mitume ni wa Mwenyezi Mungu aliyewatuma Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa sisi wanadamu kuleta neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil yawmil akhir, na kuamini kwamba baada ya leo kuna kiyama, kuamini siku ya mwisho. Wa bil qadari, na kuamini qadari, zile qadari za Allah, khairihi wa sharrihi, khairi na shari, min Allahi ta'ala, zatokamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu mtukufu, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, watakiwa kuamini ya kwamba hawi muumini mpaka aamini hizi nguzo sita, awe nazo, aziamini kisha awe nazo, ndio atakuwa muumini. Mpaka hapa panatosha. Tutakuletea fasli nyingine insha Allahu taala. Usisahau kusubscribe channel yetu hii ili zikufikie chaneli na klipu nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.